Sikia mbiu Yesu.
Tuombe. Baba yetu Mungu mtakatifu, tunapoanza somo hili uwe nasi, tusaidie, tulielewe. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Kila siku katika maisha yako mambo ambayo kama Mkristo unakumbana nayo, na upende usipende, kuna wakati katika maisha ya Ukristo unapitia majaribu na majaribio ambayo ungetamani angalau upate mtu ambaye anakuunga mkono au kukupa faraja ili uweze kusonga mbele. Lakini wakati mwingine inakuwa ni kinyume chake, huwezi kupata mtu wa namna hii. Baadhi ya watu wamekimbia hata kanisa kwa sababu walipokuwa na changamoto hawakupata faraja. Natamani kukusaidia hili katika maisha yako. Jambo la kwanza, hakuna mfariji anayeweza kufariji vizuri kama sio Mungu wa mbinguni. Watu wanaweza kukuangusha, lakini Mungu atakushikilia. Watu wanaweza kukuacha, lakini Bwana hatakuacha. Watu wanaweza kukutangaza, lakini Mungu atakufichia siri. Ikiwa kuna rafiki wa karibu ambaye anatakiwa uwe naye, ni Mungu mwenyewe. Huyo mwambie kila kitu. Wakati wa changamoto, wakati wa magumu ya maisha, tumia kanuni hizi tano ili utoke salama. Haleluya. Tumia kanuni hizi tano ili utoke salama ukiwa mshindi. Kanuni ya kwanza, kama kuna watu ambao wanaandika nijue ili nisiende spidi sana, au mnaweka kichwani eh? Haya, asante. Kanuni namba 1, tambua ya kwamba unapendwa. Haleluya. Nimesemaje? Ongeeni kwa sauti. Rudia tena. Ndiyo. Unajua, wakati ukipitia magumu, na wewe ulikuwa ni mtu ambaye unamjua Yesu Kristo, na wewe ulikuwa unasali, wewe ni mtu ambaye unamtambua Mungu, kuna wakati unatilia mashaka upendo wa Mungu kwako. Kuna mwingine mpaka anasema nadhani Mungu huenda kuna watu wanawapenda zaidi na kuna wengine ambao huenda upendo uko kidogo. Habari njema nayokupa ni hii: Mungu anakupenda hivyo hivyo ulivyo. Haleluya. Kuna mtu huenda ananiangalia unasema, mchungaji, mimi sikuelewi. Ina maana na madhambi yangu ananipenda hivyo hivyo. Iko hivi, Mungu anachukia dhambi lakini anakupenda wewe. Na shetani hataki ujue hili. Ukitenda dhambi, shetani anakuja na kelele zake, anakuonyesha kama vile Mungu kule mbinguni amekufuta. Na mimi nawaulizeni wazazi wote mlioko hapa ambao unanisikiliza, je, mtoto wako ambaye unampenda akiharibu, mmenielewa nikisema akiharibu eh? Akienda choo unamuua? Unamtupa kwenye jalala huko? Unamtupa chooni? Unafanyaje? Unamsafisha. Kwa hiyo unachukia ule uchafu, lakini unampenda mtoto. Haleluya. Na Mungu naye ni hivyo hivyo. Usije ukamwona mlevi barabarani ukasema huyu anachukiwa na Mungu. Sio kweli. Mungu anachukia ulevi, lakini anampenda yule. Mungu anachukia matumizi ya bangi, lakini anampenda huyu anayeivuta. Shetani anataka watu wamuone Mungu kama katili hivi. Na hii imetufikisha sehemu ambayo hata sisi wenyewe tulio wa Kristo tunabaguana makanisani hivyo hivyo. Mtu akionekana ana dhambi fulani ambayo imeonekana ya wazi, tunamuona kama vile ni kinyesi, hata kumsogelea tunaogopa. Sikilizeni ndugu zangu, niwaambieni, upendo katika Agano Jipya umeelezewa tofauti na upendo katika Agano la Kale. Ulikuwa unajua hiyo? Naongea na watu wana binadamu. Ulikuwa unaijua hiyo? Sasa sikiliza vizuri. Katika amri ya Agano la Kale inasema hivi: mpende jirani yako kama nafsi yako. Una habari kwamba hiyo amri kwenye Agano Jipya iko tofauti, au ulikuwa hujui? Sikiliza maneno ya Yesu haya: mpendane kama mimi nilivyo. Zinafanana hizo? Sikiliza ya Agano la Kale, mpende jirani yako kama nafsi. Kwa hiyo kipimo cha kumpenda mtu ni jinsi unavyojipenda wewe. Hiyo ndiyo ya Agano la Kale. Njoo kwenye Agano Jipya, amri mpya nawapa, si alisema mwenyewe?
Sisi tuna force tuseme kwamba ni ya zamani. Yeye mwenyewe anasema ni mpya. Anawaambia hiyo sikuwahi kuwapa, ndio ninawapa sasa hivi. Ikoje hiyo? Pendaneni kama mimi nilivyowapenda ninyi. Alafu niambie zinafanana, utakuwa ufikiri vizuri. Ukitaka uelewe kwamba hazifanani, amri inayosema kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako, ina maana cha kwanza nijionyeshe mimi ninavyojipenda, ndipo nimpende mwingine. Agano Jipya anasema hiyo hiyo achana nayo sasa hivi. Sasa hivi tukoje? Anasema mpende jirani yako kama mimi nilivyokupenda. Swali linakuja, wewe ulinipendaje? Nilikupenda na madhambi yako. Kabla hujazaliwa nilijua kwamba utakuwa na tabia mbaya, lakini sikutoa mimba mama yako, niliacha uzaliwe. Habari yako hapo. Alikupenda pendaje yeye? Hata jana wewe unajijua kabisa kule ulikotoka, na umekuja kwenye ibada, umekuja kusali, hajakupiga radi. Hata hapo ulipokaa namna hii kuna madhambi unatafakari kwenye ubongo wako, anayajua lakini hajakuumbua. Kwa na wewe leo ukianza kuangalia wengine na kuanza kuwafanyia mabaya na kuanza kuwasengenya na kuanza kuwasema vibaya, hata kama unajua mambo yao ya ukweli, ukaanza kuwatangaza, Mungu anakuuliza, je, na mimi nitangaze ya kwako? Mwangalie jirani yako, mwambie imeze hata kama ni chungu, hivyo hivyo. Jamani, tuongeeni ukweli bila unafiki. Malaika wa Mungu anayeona mioyo akaambiwa aje sasa hivi hapa pap, atuwekee skrini kubwa, aseme kila mmoja na mambo yake na yaanika hapa. Tunakaa hapa, kila mtu anatafuta pa kwenda, muda umeisha, nataka niwahi nyumbani. Bana, hapa hapa. Mungu huyu upendo wake kwako ni upendo ambao hauwezi kuelezeka kwa lugha ya kibinadamu. Wenzenu wale wengine ambao mnakumbuka ambao tulikuwa nao, sikumbuki vizuri, mtanikumbusha lile eneo linaitwaje? Pale nilipowafundisha tofauti ya agape, fileo na eros, mnakumbuka? Nikaanza kuweka mhehe, nikaweka na mtu mwingine kwamba je, utampenda huyu? Mnakumbuka? Au sio hapa? Itakuwa ni kule kwingine, ni Saadani. Ngoja niwape mfano nyie hapa ili muweze kuelewa. Hapa tuna Wahehe na Wabena, si ndio hivyo? Haya. Hapa kuna nyumba ya Mhehe. Hapa kuna nyumba ya Mbena. Hapa kuna nyumba ya Mchaga. Wewe ni Mhehe, tuko sawa sawa? Ukasikia Mchaga na Mbena wanapiga kelele usiku, wanahitaji msaada, utaenda kumsaidia nani kwanza? Ongeeni kutoka wapi? Tuache kona, tuko mbele za Mungu hapa. Wewe utakwenda kumsaidia nani? Na wewe ni Mhehe. Mbena, huo ndio ukweli wenyewe. Haya, tumtoe Mbena hapa sasa, tumlete Mchaga hapa hivi hapa. Sawa sawa? Kwa hiyo hapa kuna Mhehe, hapa kuna Mchaga, hapa kuna Mkuria. Wote wapige kelele usiku. Utaenda kumsaidia nani? Mchaga. Umeona jinsi unavyombagua Mkuria wa watu hapa? Wewe hapa ni Msabato. Hapa kuna Mpentekoste. Umenisikia? Hapa kuna Mkatoliki. Wote wakapiga kelele usiku wanataka msaada. Utamsaidia nani haraka? Wewe ni Msabato, nimesema wewe ni Msabato wewe. Ndio nyumba yako hii hapa. Tuko sawa sawa? Hapa kuna Mpentekoste. Hapa kuna Mkatoliki. Wote wakapiga kelele usiku wanataka msaada. Na wewe ni Msabato, utamsaidia nani wa kwanza? Au hamjanielewa? Haya, ngoja niibadilishe. Wewe ndio huyu hapa, tumekubaliana? Wewe si ni huyu hapa Msabato wewe? Hapa kuna mlokole yuko hapa. Sawa? Hapa kuna Muislamu. Tumeelewana eh? Wakapiga kelele wote usiku. Wanataka msaada. Utamsaidia nani wa kwanza? Mlokole. Si umeona ubaguzi, Muislamu umemtenga. Sasa hiyo ndio dhana imetujaa, tunafikiri Mungu anatupenda kwa staili hiyo. Yaani hata wewe Msabato ukiomba ukasikia kuna mlokole naye anaomba pale, ukasikia kuna Mkatoliki anaomba pale, Msabato anaamini kwamba yeye atasikiwa kwa haraka kuliko mlokole.
Nenda kaiangalie Biblia yako inasemaje. Anasema huyo Mungu huwanyeshea mvua wema na nini? Haya sasa, wewe umeanza kubagua huko. Sasa maana yake ni nini? Upendo wa Mungu kwako haujengwi kwa hizi staili. Sisi tunabaguana, tunapendana kwa kujuana. Tuko sawa sawa? Tunapendana kwa kuangalia anatokea wapi. Tunapendana kwa kuangalia elimu yake. Tunapendana kwa kuangalia, kuna vitu vinatuunganisha. Upendo wa Mungu kwako unaitwa agape. Agape ni nini? Mungu anakupenda sio kwa kusisimkwa. Mungu anakupenda sio kwa faida. Hakuna faida ambayo Mungu anapata kwako. Mungu anakupenda hivyo hivyo ulivyo. Usingelipendwa, usingelikuwa hapa. Sasa ukiwa kwenye shida yoyote, kama kuna kitu cha kwanza ambacho shetani anahitaji akichukue kutoka kwako ni kutilia mashaka uhusiano wako na Mungu. Ndiyo silaha yake ya kwanza. Akiweza kuja kunyofoa hiyo kwamba uanze kutilia mashaka mahusiano yako na Mungu, shetani amekuweza. Yaani kama unaumwa sana, umeomba hujapona, umeombewa hujapona, shetani anakuja na kunong'oneza, anakuambia kwa taarifa yako, mbinguni hawakupendi. Kwanza una madhambi yafuatayo, anaanza kukukumbusha. Na wewe ulivyo ajabu unaanza kumjibu shetani. Anaanza cha kwanza anakutajia. Akikutajia cha kwanza ni cha ukweli, unaambia ni kweli. Anakuambia cha pili, wewe si umeiba zaka? Kweli. Ndio magonjwa yanakupata hayo. Wewe si ulisema uongo? Sema kweli kabisa. Laana. Mwisho unasema nimekwisha. Unasema niitieni wachungaji jamani. Wakili na jambo langu ambalo kwa kweli nataka nikupe taarifa leo. Mungu anavyonipenda mimi ndivyo anavyokupenda wewe. Mnajua wakati Yesu anajaribiwa jaribio la kwanza, ili ujue kwamba kiki ya kwanza ya shetani ni kukutilia mashaka juu ya Mungu anavyokupenda. Sikia sentensi yake, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu. Hiyo sentensi ikiwa, si unajua ni ya kutilia mashaka. Nenda kaangalie pale bustanini Edeni. Cha kwanza alichogia, ya kwanza aliingia nao ni hiyo. Ati hivi ndivyo alivyo. Ni kama vile mtu aje kwa mke wako akwambie, ati mume wako amekwambia ameenda Mafinga. Si unaona inavyokuja hiyo? Mashaka tayari. Unasema au unajua zaidi ya hapo. Nisikilize. Haijalishi unapitia ugumu kiasi gani. Haijalishi hivi unavyonisikiliza una changamoto kubwa inayokutia hofu kiasi gani. Ujumbe wangu wa kwanza nao kupatia wa kwanza, unapendwa. Najua utaniuliza, napendwa, mbona bado napitia machungu kiasi hiki? Huyu Mungu ambaye tunamtumikia hujamuelewa vizuri. Huyu Mungu kuna saa anatenda staili zake hutazielewa. Mungu atusaidie sana. Wale ambao kidogo wanapenda mambo ya jeshi wanaweza wakanielewa zaidi, kama uliwahi kupita JKT, kama uliwahi kusoma masuala ya kijeshi jeshi. Ni moja kati ya vitu ambavyo ninavipenda sana. Nasoma sana. Vitabu ninavyosoma vingi ni vya kijeshi, na usiniulize kwamba una mpango wa kuwa mwanajeshi. Mimi ni mwanajeshi kuanzia, yani tangu tumboni mwa mama yangu. Ni askari wa jeshi la mbinguni. Kwa hiyo napenda sana kusoma masuala ya vita, tekniki za kivita, na nikisikia wataalamu wa vita wanaongea, hata speech wakitoa mara nyingi nawasikiliza haraka sana. Siku moja Mzee Museveni wakati anatoa hotuba yake kule Uganda, nilikuwa sisikilizi vizuri. Nilipomsikia tu ameanza kugusa habari ya mpangilio wa vita wa kumwokoa Gaddafi, niliamka usingizini nikasema ngoja nisikilize. Akaeleza alivyochora mchoro wote wa kuingia kupigana na kumtoa Gaddafi, nikasema huyu mzee anajua kupigana vita. Sasa sikiliza. Wakati wa vita watu wanapopigana, askari wanapopigana, kuna saa wanapigana, vikosi vinaendelea kupewa amri, wako mbele wanashambulia, wanashambulia, wanashambulia. Na kuna saa huyu kamanda ambaye ni mzoefu wa vita anaweza akaambia wanajeshi wake walio kule, rudini nyuma. Na wanavyorudi nyuma haina maana kwamba wameshindwa. Wanarudi nyuma, wale kule ndio wanafikiri wameshindwa. Na usidhani kwamba wakati wa kurudi nyuma wanajeshi wetu hawafi. Wapo ambao wanakufa wakati wa kurudi nyuma kabisa. Yaani kuona damu kwenye vita sio kitu cha ajabu. Kwa hiyo wanarudi nyuma, lakini kuna ambao wanapigwa wanakufa. Maana yake ni nini? Adui kule anafikiri amewashinda.
Kwa hiyo anaendelea kurudi, anawafuata. Anapowafuata, kumbe lengo, kuna kikosi kingine kimefichwa mahali na chenyewe kinaambiwa usipige risasi, usirushe bomu hata kidogo. Waone wanapokuja na kimefichwa pale, wale wanaendelea kuja, wanakuja wakijua kwamba wamewashinda hawa. Wanapokuja hapa kabisa, ndipo wale kule wanaambiwa sasa, tokeni mwavamie. Hawa adui wakishtukia kwamba kumbe nyuma tumevamiwa, wanajaribu kujibu mashambulizi ya kule, ndipo hawa wanaachiliwa sasa, shambulia. Adui imewaweka kati, mmewamaliza. Katika vita kiroho iko hivyo hivyo. Kuna saa Mungu anaona adui ambao wanakushambulia na wamekushambulia kweli kweli, na Mungu anasema ngoja nisubiri waendelee kuja. Na wanavyokuja haina maana hupati maumivu. Maumivu unayapata kama kawaida, lakini Mungu anasema ndio staili yangu hii, nataka niwavute mpaka wasogee karibu. Mnakumbuka alivyowatendea wa Misri? Haleluya! Walianza kuingia kwenye bahari, na wakati wenzao wamepita pale pale, na baadhi ya Waisraeli waliogopa kabisa, wakasema mbona nao wamekuja? Musa anawaambia tulieni, mtauona wokovu wa Bwana leo. Kuna saa Mungu anawavuta adui zako mpaka waingie katikati ya bahari. Ndipo wakati wameingia, kabla hawaja kufikia, Bwana anatoa amri, nyosha fimbo yako. Inaponyoshwa bahari inakusanyika, wanakwisha wote. Kwa kulijua hili, usitilie mashaka upendo wa Mungu wakati wa changamoto. Mungu anakupenda vivyo hivyo ulivyo. Haleluya, haleluya. Andika fungu hili litakusaidia. Isaya 49 fungu la 15. Isaya 49 fungu la 15. Wewe andika tu. Anasema, je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye, hata asimhurumie mwana wa tumbo lake? Naam, waweza kusahau, lakini mimi sitakusahau wewe. Oh, haleluya, haleluya. Mungu anasema mwanamke anaweza kumsahau mtoto wake anayenyonya. Na ni kweli tumeshuhudia, si tumeshuhudia kabisa kuna kina mama wamejifungua wakatupa watoto chooni. Mmesikia tukio la juzi kule Geita. Ni Geita kama sijakosea, au ni huko Mzee Magufuli huko panaitwaje? Chato. Si mmesikia Chato, mama mmoja kwa sababu ya ugumu wa maisha ameamua kuwapa sumu watoto wake watano. Ndio. Na sikumbuki ile taarifa vizuri kama nimeisoma sawa sawa, lakini kama vile wawili wamekufa. Nadhani wawili. Sikilizeni. Mungu anasema mwanamke anaweza akamsahau mtoto wake akamtendea unyama, inawezekana. Lakini Mungu anasema mimi siwezi kukufanyia unyama wewe. Anasema mimi sitakusahau. Haleluya. Nataka niongee hili kwa sauti ya chini na ya kawaida ili unielewe, kwa sababu ni zito sana kuhusu Mungu wetu. Nyaraka za kale sana za Agano la Kale, wachungaji wanaosoma theolojia wanajua hili. Kwenye kitabu cha Mwanzo anaposema mwanadamu umavumbi wewe, mavumbini utarudi. Umesikia hiyo sentence vizuri? Waebrania wana staili ambayo unaweza ukaongea kitu alafu kinakuhusu wewe mwenyewe katika sentensi zao. Mfano, anakimbia na tunakimbia. Si umeona ziko tofauti hizo eh? Nikisema anakimbia ni yule, nikisema tunakimbia tuko sawa sawa. Sasa anaposema mwanadamu umavumbi wewe, mavumbini utarudi, wataalamu wa magombo ya kale walishangazwa na kukuta sentensi hii, mwanadamu umavumbi wewe, mavumbini tutarudi. Unaona sentensi hiyo? Walipoiona wakasema mbona iko hivyo? Akamwambia hiyo tunahisi huenda aliyenukuu alikosea. Ndio maana waliofuatisha wakaandika uta, kwa sababu anasema haiwezekani amuongelee mwanadamu alafu ageuke ajiongelee yeye, na huwa Mungu hapatwi na mauti. Tumeelewana mpaka hapo? Hawakuelewa kwamba Mungu atakuja katika mwili, haleluya, katika umbo la Yesu Kristo, na ataonja mauti kwa ajili ya mwanadamu.
Haleluya. Ni kana kwamba Mungu alikuwa anasema hivi, ninakupenda kiasi kwamba kama kuna kitu kitakuua tutakufa wote. Haleluya. Tena ukiangalia Paulo anakuja kuelezea baadaye, anasema kwa kuwa mmefufuliwa pamoja na Kristo. Ni kana kwamba Yesu anasema kama itakugharimu wewe kufa, sikuachi, tutakufa wote. Na kwa kuwa na nguvu ya ufufuo, nikifufuka na wewe sikuachi, tutafufuka wote. Ndiyo sababu yeyote aliyempokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake hafi. Si umeona mpaka naona nishangaa sasa kwamba umetuambiaje hapo? Nimesema hafi. Anasemaje? Aniaminie mimi ajapokufa. Sasa unasema anaishi ishije? Tunaishi namna hii. Sasa hivi hapo wewe unalala, ikitokea umegongwa na gari, ikitokea sijui ugonjwa umekupeleka wapi, umekufa. Tunaita kifo kwa lugha ya kwetu, lakini kwa lugha ya Biblia ni usingizi. Uhai wako ni ule ambao Kristo Yesu anao, na siku ya ufufuo ikifika, jina lako linaitwa. Haleluya, haleluya. Anasema Paulo mahala fulani, ni kitu gani kinatutenga na upendo wa Kristo? Akaanza kutaja, je, ni upanga? Anasema hapana. Je, ni kukosa nguo? Anasema hapana. Je, ni maradhi? Anasema hapana. Hilo fungu lina maana zaidi ya moja. Lina maana ya kwamba hivyo vitu vikitokea haviwezi kutenga na upendo wa Kristo, lakini lina maana ya pili ya kwamba je, vitu hivyo vikufanye umkatae Yesu? Mbinguni unapendwa. Hata kama hivi ninavyoongea na wewe, kuna mtu ananitazama kwa television kule, upo kitandani, kansa imekutafuna. Nataka nikwambie, pamoja na maumivu ya kansa ulionayo, unapendwa mbinguni. Huenda kuna mtu unanitazama sasa hivi hapo ulipo, ndoa imekuwa ni ngumu, huoni mbele, mambo ni mazito. Nataka nikwambie hizo ni changamoto za dunia, lakini mbinguni unapendwa. Ukiwa na ugumu wowote unaopitia, silaha yako ya kwanza ni agape. Jua baba yako anakupenda. Haleluya. Andika kitabu cha Yeremia 31 fungu la 3. 31:3 Yeremia. Sikiliza, anasema, Bwana alinitokea zamani akisema, naam, nimekupenda kwa upendo wa milele, ndiyo maana nimekuvuta kwa fadhili zangu. Unapendwa kwa upendo wa milele. Namba 2, ili uweze kushinda vita yote ambayo unaipitia, namba 2, tumia nguvu ya neno. Nimesemaje? Nguvu ya neno. Neno la Mungu lina nguvu. Biblia hiyo ulionayo sio kitabu cha kusomwa tu wakati wa kulala na kuamka asubuhi. Kuna nguvu katika hilo neno. Ugumu wowote unaopitia, rudi katika neno, kuna majibu yake. Je, unapitia ugumu gani? Kuna majibu yake yako hapo. Kitabu cha Warumi sura ya 15 fungu la 4, andika hiyo. Warumi sura ya 15 fungu la 4 anasema, maana yote yaliyoandikwa yameandikwa kwa ajili ya kutufundisha sisi, ili kutokana na saburi na faraja tupewayo na hayo maandiko matakatifu tupate kuwa na matumaini. Haleluya. Kumbe maandiko yanatupatia saburi na faraja. Nataka nikuambie, hakuna tatizo unalolipitia ambalo watu wa zamani hawajapitia. Nataka mtu mmoja tu aliyeko hapa anipe mfano, aseme pastor, mimi kuna moja nalijua, sijui kama kuna mtu kwenye Biblia aliwahi kulipitia. Nyosha mkono unitajie moja. Unasema kwa hili kweli kuna mtu amepitia kwenye Biblia kweli? Nyosha mkono. Moja tu lolote ambalo unasema mchungaji, kwa hili ninahisi hakuna mtu amelipitia kwenye Biblia hii. Yupo mtu? Jamani, ina maana kwamba yote tunayopitia watu wa kale walipitia? Yote. Ukisikia stori za Sara kwenye Biblia zinakusaidia wewe mama ambaye hujapata mtoto ujue kwamba siku moja Bwana atatenda. Ukisikia stori za Hana, haleluya, Mtu anakushawishi anakuambia, wewe umekaa muda wote huu hujapata mtoto. Tena angalia, umeenda kupimwa hospitali, mume wako ameonekana yuko vizuri na wewe umeonekana uko vizuri, lakini mimba haishiki. Twende kwa mganga wa kienyeji. Mwambie, hey, funga mdomo wako. Sitaenda kwa mganga wa kienyeji. Nitamngojea Bwana kama Hana alivyomngojea Bwana. Haleluya. Kila kitu utakiona hapo kimeandikwa. Wewe unaongelea habari ya umaskini, nenda kamwangalie mtu anaitwa Daudi, anatokea familia maskini. Ukitaka ujue, ona wakati vita imetokea na Goliati, Daudi amepeleka vyakula kidogo kwa ndugu zake. Angalia majibu ya kaka yake kwa Daudi, anamwambia kondoo wale wachache umewaacha na nani? Yaani ni familia maskini kiasi kwamba hata kondoo wanao wachache tu. Kitu gani ambacho unakipitia unasema mimi sija, nikiangalia kwenye Biblia sikioni kabisa, kwenye Biblia hakipo, vyote vipo. Unanitazama unasema pasta, lakini napitia madeni, yani nadaiwa hapa, usinione tu mchungaji, nipo kanisani, lakini nikisikia pikipiki na hisi ndio wale watu wa marejesho. Habari ya jioni. Unataka nikuonyeshe mtu wa madeni kwenye Biblia na yeye umuone tena, ambaye wewe hata hujamfikia yupo. Kaangalie Biblia yako kwa muda wako. Kuna mama mmoja alikuwa ni mke wa nabii, mke wa nabii na ana madeni. Alafu nabii akafa. Sijui nabii aliuawa na msongo, mimi sielewi. Lakini akabaki yule mama na watoto. Mdeni wao akaja. Na bahati mbaya aliyekopa ni nabii, mtu wa Mungu anakopa. Wakati maandiko yanasema mtakuwa vichwa na wala sio nini? Mtakopesha na wala. Yule mama sasa, wakati mume wake amekufa, yule anayedai akaja akamwambia, kama umeshindwa kulipa nitakuuza wewe na watoto wako. Na mimi nikuulize wewe ambao unanitazama unasema nina deni la sakosi, sijui nina deni la nini, wamefikiria kuuza familia yako? Yule alifikia kiwango cha kuuziwa watoto, na zama zile watu walikuwa wanauzwa kama wanavyouzwa mbuzi. Unafika sokoni unakuta kuna soko la watumwa liko hapo, unaanza kuchagua, unasema namtaka huyu, misuli yake midogodogo, huyu hapana, nipe huyu. Watu wanapimwa kwa kuangalia misuli. Anakuja anatikisa msuli wake, akasema ngapi? Anasema 100,000. Anasema hamna. Na angalia yule mama wa watu akamkuta Elisha, akamwambia Elisha, mtu wa Mungu, unavyoniona hapa hivi ninavyoongea na wewe, familia nzima inauzwa, na mme wangu ulikuwa unamjua kabisa ya kwamba alikuwa ni mcha Mungu, alikuwa ni mtu wa Mungu. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Elisha alimwambiaje? Ha? Alimwambiaje? Eh? Umesema kitu cha mbolea kabisa. Swali la kwanza, una nini? Ile mama akasema sina isipokuwa chupa. Yaani nikana kwamba nataka kumwambia Elisha, hiyo chupa nilionayo hata kama niuze, hata theluthi ya deni haifanyi nini? Sikia maneno ya mtu wa Mungu. Na mimi naongea na mtu ambaye una madeni, ukiangalia kwenye M-Pesa yako umesongesha. Swali la kwanza na mimi nalokuuliza sasa hivi, kama una imani ya Mungu aliye hai, una nini mkononi? Ndio swali la kwanza. Yule mama akaambiwa, hiyo chupa ulionayo hiyo sasa iko hivi, nenda ukakusanye vyombo, kopa kwa majirani vyombo vingi uwezavyo, alafu mimina mafuta. Sikia, ni mimine nini mafuta? Yanatoka wapi? Hayo ulionayo kwenye chupa hayo ya mimine. Nikana kwamba nasema hivi, huyu mtu wa Mungu. Na wanawake wakati ule wana heshima kama mama wa Kihehe. Kwa hiyo anatii, lakini kichwani ana nini? Maswali. Huyu mtu na mimina hii, yani chupa kisoda cha mafuta ni mimine kwenye gudulia.
Lakini kwa sababu ni mtu wa Mungu amesema, ngoja nifanye nini? Akaenda akakusanya kusanya kusanya, akaanza mimina. Kila akimimina mafuta hayakati. Jaza vyombo vyote. Na hisi huenda alijuta baadaye. Maana alipojaza vyombo vyote ambavyo vilikuwa viko pale, mafuta akafanya nini? Yakakata pale. Pop. Akamwendea mtu wa Mungu akamwambia, yamejaa. Akamwambia, kauze ulipe deni. Haleluya. Haleluya. Sikia. Niko tayari kutofautiana na wenzangu, sina shida katika hili. Kuna watu ambao wanaamini ya kwamba kama ulitenda dhambi kwa mambo ya uzembe wako mwenyewe, Mungu hawezi kuingilia kati. Nitazame vizuri, sikubali. Niambieni dhambi ambayo tunaitenda tukiwa hatujui. Nipeni mfano wa moja ambao ulitenda ukiwa hujui. Ipo? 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 Zote ulifanya ukiwa unajua kabisa. Sasa mbona uko hapa mpaka sasa hivi? Sina maana kwamba nawapa tiketi watu ya kutenda dhambi, la. Ila hapa naongea na mtu ambaye amekata tamaa kiasi kwamba shetani anataka amnyofoe. Na mimi sikubali mtoto wa Mungu anyofolewe na shetani. Ninakuambia hata kama una madeni ulisababisha we mwenyewe kwa uzembe wako, jifunze usirudie makosa. Piga magoti muombe Yesu. Atatumia njia gani kukutoa hapo mimi sijui. Ila ninachojua alimsaidia mjane aliyekuwa anauziwa familia akamtoa kwenye madeni. Pata nguvu yako ya kusonga mbele katika neno la Mungu. Haleluya. Huenda kuna mtu hapa anaponitazama hivi, kuna dhambi inakutafuna. Hata ukipiga magoti kuomba msamaha, unaona woga kwamba Mungu, nitamwambiaje Mungu anisamehe? Na mimi nataka nikwambie, kaangalie katika Biblia, kuna watu walikuwa wachafu wa kupindukia, lakini walipojua nguvu ya neema walisafishwa na wapo kwenye listi ya watakatifu. Mwambie Bwana akusamehe. Mwambie Bwana akupe nguvu mpya. Haleluya. Haleluya. Akupe nguvu mpya. Kuna mtu huenda hata sasa tunavyoongea anakunywa pombe, lakini ukimuuliza anakuambia nachukia pombe, natamani kuacha, lakini najikuta bado nimeenda. Hata yeye nampa habari njema. Usikubali pombe ikutawale. Shitaki hiyo kesi kwa Yesu Kristo. Pata nguvu katika neno. Haijalishi unapitia msongo kiasi gani, fungua Biblia, soma. Haleluya. Nisikie hapa. Kuna saa msongo unazidi, hata Biblia ukiifungua unaangalia maandishi tu hivi. Jamani, yapo hayapo? Yaani unasema pastor alitufundisha kwamba tukiwa na msongo mkubwa tuangalie Biblia. Unakuja unaifungua. Ile unafungua, yaani hata hayo maandiko huoni la kutia nguvu. Nataka sana wewe nikueleweshe. Si lazima usome wakati ule. Kuna wakati mwingine hutasoma neno. Kuna wakati mwingine itabidi uimbe nyimbo. Hata nyimbo ni neno la Mungu. Kuna saa itakubidi uimbe. Kuna saa itakubidi uongee neno la Mungu. Bwana akubariki sana. Namba 3, fanya maombi ya kimkakati. Nimesemaje hapo? Unajua kuna maombi tu alafu kuna maombi ya kimkakati. Usije ukachanganya haya mawili. Kuna maombi alafu kuna maombi ya kimkakati. Haya. Hebu nitoe mfano mmoja hapa sasa hivi ili uweze kuelewa maombi ya kimkakati yamekaaje. Hapa tuna watu kutoka maeneo mbalimbali. Hebu mnisaidie. Ni nani anayetoka eneo la mbali sana kuliko wengine? Ambaye anasema ninakotokea huko ndio mbali, aliyekuja hapa kwa mguu. Sinai? Eh? Wapi? Benimembe. Ha? Mbona kama jina la mtu yule? Benimembe ndio mbali zaidi kuliko. Hebu watu wa kutokea huko wanyoshe mikono. Au ni mtu mmoja wawili, simameni. Nyinyi ndio mmetoka mbali kuliko watu wote. Na mmekuja kwa mguu. Mlipanda boda? Mimi nataka wa mguu. Eneo ambalo ni mbali, Yaani kama ulikuja na boda hiyo hatuihesabu. Aliyetembea kwa mguu, nyosha mkono. Simama ndugu yangu wewe. Wewe huyo huyo huyo. Yule kule nyuma nimemuona. Wewe. Wewe umetokea wapi? Ulitembea kwa mguu. Kwa makadirio kutoka hapa mpaka Sinai ni umbali gani? Ni kilomita ngapi? Wale wenye bodaboda wanaweza wakanielewa zaidi walioko hapa. Nijibu hili swali. Inaweza kuwa kilomita ngapi kutoka mpaka Sinai? Kilomita 10 hivi. 17. Inachezea hapo kwenye 17. Wengine wanasema 20. Ni zaidi. Wanasema 14 ni Ugenze bwana. Haya, tuwekee 17. Haya, kaa. Kilomita 10 na ngapi? Ametembea kule amekuja hapa. Kuna hela tumempa? Lakini alidhamiria kwamba lazima aje kwenye mkutano huu. Hayo ni maamuzi ya kimkakati. Wakati mwingine ukiwa kwenye changamoto yoyote, lazima upange kuomba, maana kuna saa kuomba kunashindikana. Hayo ndiyo maombi ya kimkakati hayo. Yaani unadhamiria kabisa, unasema kwa hili ninalopitia lazima nijipangie ratiba ya kuomba. Kitabu cha Zaburi 34 fungu la 4 mpaka la 6, Kiswahili cha kisasa, anasema nilimwomba Mwenyezi Mungu naye akanijibu na kuniondoa katika hofu zangu zote. Mgeukieni Mungu mpate kufurahi. Haleluya. Mgeukieni nani? Je, kugeuka si ni kudhamiria kabisa? Unadhamiria kwamba nageuka. Mgeukieni Mungu mpate furaha, nanyi hamtaaibishwa kamwe. Maskini alimlilia Mwenyezi Mungu, naye akamsikia na kumuokoa katika taabu yake. Haleluya. Haleluya. Fanya maombi ya kimkakati. Tunaenda namba ngapi? Namba ngapi? Namba 4. Jenga mazingira ya furaha. Nimesemaje? Jenga mazingira ya furaha. Sikiliza hii. Furahini katika Bwana siku zote. Tena nasema Zaburi hiyo ni Wafilipi 4:4, andika. Alafu Zaburi 51 fungu la 8 anasema unifanye kusikia furaha na shangwe, mifupa ulioiponda ifurahi. Sasa hapa nataka unisikilize. Kufurahi sio kucheka tu. Kufurahi ni hisia ya wapi? Ya ndani ya moyoni. Na unafurahi kwa sababu gani? Hebu tulia kidogo unitazame hapa nikuambie kitu. Kwa mfano, unadaiwa shilingi 300,000. Sawa? Hilo ni deni lako. Shilingi laki ngapi? 300,000. Na wamekusumbua wadeni wako kuanzia juzi, ulali. Kila saa wanakuja wanakusumbua. Kila saa wanakuja wanakusumbua. Alafu ghafla sehemu yetu hapa ambayo ina mtandao wa simu si ni hapo juu hapo ndio inakamata pale. Ile unatoka tu hapo unatembea unatembea kufika pale juu pale karibu na kwa mzee wetu wa kanisa, mtandao unakamata. Si ndio hivyo? Unasikia ka message churu. Kukatazama unasikia umepokea kiasi cha shilingi 1,000,000. Simuona mlivyofurahi eh? Yaani hiyo furaha yake. Mtu anayekudai 300,000 hapo si unamkoromea kabisa. Kwamba acha matatizo nitakulipa wewe. Hela ndogo sana hiyo, unatishia, unakosea amani, hela ndogo sana hiyo. Hata kama hapa tuna M-Pesa yetu moja ninayoifahamu, ila ameniambia kuna nyingine tena Tigo Pesa. Kile kibanda pale juu pale. Sawa sawa. Unaenda kutoa ile M-Pesa yako, yule jamaa anakuambia salio sina. Si ndio? Pamoja na kwamba pale salio hakuna, lakini una uhakika 1,000,000 ipo kwenye M-Pesa yako. Furaha inapotea? Iko pale pale. Jamaa unamwambia kabisa kabisa kwa ujasiri kabisa, kesho nakupa hela yako. Tusisumbuane hapa. Haleluya. Hapo una ujasiri kabisa kusema naenda mpaka Mafinga kutoa. Si ndio hivyo eh? Una milioni bwana. Unamwambia naenda Mafinga, nikirudi tunafanya nini? Sasa nikwambie kwa nini unakuwa na furaha. Sikiliza nikwambie.
Watu wa Mungu hawawi na furaha kwa sababu wanaona mambo yako sawa. Hapana. Wanakuwa na furaha kwa sababu wanajua Mungu wao yuko tayari kuyafanya mambo yawe sawa. Haleluya. Imani ni kuwa na hakika ya mambo, ni bayana ya mambo yasiyofanya nini? Yasiyoonekana. Wakati ule huoni kwa macho ya kawaida, lakini kwa macho ya imani unaona na unafurahi katika Bwana. Hasemi furahi katika wewe, ni furahi katika Bwana. Haleluya. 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 Furahi katika Bwana. Watu wanakutazama. Biblia inasema hivi, ujapopita katika moto hautakuunguza. Ujapopita katika maji mengi hayatakugharikisha. Biblia haisemi kwa vile umempokea Yesu Kristo sasa wewe hutapita katika moto. Haisemi kwa vile wewe ni mtu wa Mungu hutapita katika maji mengi. Inakwambia katika maji mengi na wewe utapita, ila tofauti yako wewe na wale hayatakugharikisha. Unajua hata kupita katikati ya bahari ya Shamu yataka moyo. Wewe maji yako huku na maji mengine yako huku, hujui kilichoyazuia ni kitu gani. Si unatembea huku unawaza, je, akiachia? Tengeneza mazingira ya kufanya nini? Ya kufurahi. Utayatengenezaje? Anza kumweka Mungu kwenye ubongo wako na mfanye kuwa mkubwa kuliko shida yako. Haleluya. Mfanye Mungu kuwa mkubwa. Kila saa ikija ile habari ya ugonjwa, sema Mungu ni mkuu kuliko ugonjwa wangu. Ikija habari si ya mtoto amekosa ada, sema Bwana, wewe uwezaye kuwapatia watoto wako chochote, tenda kwa neema yako. Huku unapowaza si itakuwa kwaje, mwambie Mungu, uliwapa wana wa Israeli mana wakiwa porini, uliwashushia chakula, waweza kunisaidia. Unajua ile mama aliyeua watoto wake, kuna vitu viwili ambavyo unavifikiria. Cha kwanza kabisa, ninahisi alipata msongo uliopitiliza, akili ikavurugika. Nahisi hilo. Lakini nasema hivi, huyu mama laiti angelijua ya kwamba kuna Mungu anayejali, asingefanya alichokifanya. Hata hivyo nasema, ndugu zangu, tusikie na sisi kuumia ya kwamba kwenye taifa hili hili kuna mwenzetu ambaye maisha yamekuwa magumu mpaka anaamua kuua watoto. Namaanisha nini? Kama tungelisaidiana, tungeweka tabasamu kwa watu walio wengi ambao wasingelipoteza maisha yao. Tengeneza mazingira ya nini? Ya furaha. Namba ngapi tunafika? Namba 5 ambayo ndio ya mwisho, tuingie kwenye maombi. Tamka au tamkiwa maneno ya ushindi. Hii nimeisema sana pale Saadani. Tamka au tamkiwa maneno ya nini? Ya ushindi. Wewe una changamoto, unatamka tu kushindwa kila saa. Wewe kila saa ni kushindwa. Hapana. Andika kitabu cha Zaburi ya 23. Si mnaijua Zaburi 23? Naongea na watu wana binadamu. Zaburi 23 si mnaijua? Hebu tuikariri kwa nguvu mpaka walioko mbali wasikie. 1, 2, 3, twende. Ehe. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa. Ehe. Katika malisho, ehe, hunilaza. Ehe. Kando ya maji ya utulivu anafanya nini? Ehe. Hebu turuke twende. Nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitafanya nini? Sitaogopa mabaya, maana wewe uko pamoja. Hata kama una shida kiasi gani, ukishindwa kutamka yote, sema tu hivi, Bwana ndiye mchungaji wangu, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, maana wewe Mungu uko pamoja nami. Jitamkie maneno hayo. Haleluya. Angalia maneno hayo. Nataka nimalizie kwa kisa hiki. Kitabu cha Wafalme wa Pili 7:1. Wafalme wa Pili 7:1. Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli, na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli, langoni pa Samaria.
Ninafunga hii sasa ili unisikilize. Mgogoro ulikuwa kwamba kulikuwa na njaa kubwa iliyotokea wakati ule, kiasi kwamba mpaka watu wakaanza kugombania punda. Yaani wanakula nyama ya nini? Na sio kula tu, wakaanza kula kichwa cha punda. Na ukisoma vizuri pale anasema walifikia kiwango wakaanza kupimiana mavi ya njiwa. Wanakula. Umewahi kula mavi ya njiwa wewe? Wenzako walikuwa wanakula hayo kabisa. Hali imekuwa ngumu, wakaanza kula mpaka watoto. Na pia akasema kesho majira kama haya mambo yanabadilika. Wakasema haiwezekani. Lakini nikwambie, yule aliyebisha ambaye hakuamini ndiye aliyekanyagwa langoni. Lakini aliyeamini mambo yalitokea. Na mimi nakutangazia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, haijalishi unapitia ugumu kiasi gani, Bwana anakwenda kubadilisha ugumu wako na kukuletea furaha katika maisha yako. Usimwachie Bwana, endelea kumshikilia. Usikubali kumwachia Bwana, hata kama uone ugumu kiasi gani, mshikilie Bwana, maana asubuhi inakaribia. Usiku hautakuwa siku zote, utapita. Hayo maumivu unayoyapitia ndiyo usiku. Pambazuko limekuja. Naomba usimame. Fumba macho yako. Tuombe. Baba yetu, Mungu mkuu, kanuni hizi tano, mambo haya matano tumejisikia leo, tutaendelea kuyashikilia. Asante maana wewe unasikia. Asante maana uko nasi. Tazama mama yule, tazama kijana yule, tazama mzee yule, tazama binti yule, tazama mtoto yule ambaye ana ugumu anaopitia mzito sana, amekata tamaa. Hata hivi ninavyoomba namna hii, machozi yanamtoka. Hana mtu wa kumwambia mambo yale mazito, maana watu watamsema vibaya. Namleta katika mikono yako sasa. Naomba wewe uliye faraja ukapate kumshikilia. Baba, nakusihi ukapate kumshikilia. Baba, nakusihi ukapate kumshikilia, ukamfute machozi. Usiku anaopitia muonyeshe pambazuko limekaribia. Asante maana wewe umesikia. Asante maana unaponya magonjwa yao. Asante maana unaondoa misongo yao. Asante maana unaendelea kuwabariki. Asante maana unaendelea kuwafungua. Muujiza mkubwa kuliko yote ni mtu kuokolewa, asipotee hata mmoja, bali apate uzima wa milele. Ninakusihi sana, kwa kuwa eneo hili watoto wako wamelima mashamba yao, wengine hata wametanguliza mbegu katika ardhi, wengine wanasubiria mvua ndipo wakaweke, maana wana hofu. Anga limekuwa na joto zito, msimu waliozoea kwamba mvua zinakuja ni kana kwamba umepita, hofu imewashika. Nami nakusihi kwa hapa tulipo sasa, Baba, ukatende muujiza wa kuleta mvua kwa utukufu wa jina lako. Leta mvua ili mazao yakatokeze na watu wakajue hii mvua imekuja kwa sababu yako we Mungu, na sio ujanja wa mtu yeyote. Asante maana umesikia. Na mara tunapomaliza mikutano hii, ninakusihi ukawabariki kwa umande wa mbinguni. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Bwana awabariki.